Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapowatazama wanyama hekima inaongea. Unapowatazama wanyama hekima inaongea. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi muwe werevu kama nyoka na wapole kama njiwa. Kuna mtu aliyeenda kununua kiatu dukani. Bahati mbaya alikuwa anavaa namba 13. Muuza viatu akampa namba 10 ajaribu kuvaa. Kiatu kilikuwa kidogo sana. Muuza viatu alimwambia, samahani, viatu tulivyo navyo ni vidogo sana. Akusema mguu wako ni mkubwa sana. Alitumia busara. Kuweni na busara kama nyoka. Mtakatifu Paulo alitumia busara ya nyoka alipokuwa akitetea uraia wake wa Roma dhidi ya watesi wake wa Kiyahudi. Tunasoma hivyo kutoka Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 25. Wanafunzi wa Yesu walitumwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Wawe na busara ili waweze kukwepa mitego, wapole ili wasiwatendee maovu wengine. Busara ya nyoka inatolewa kwetu kama mfano, kwa vile huficha kichwa chake pamoja na mwili wake wote ili kulinda sehemu ya mwili ambayo ni kitovu cha uhai. Ni busara kukinga, kulinda na kuhifadhi mambo muhimu. Bwana Yesu aliunganisha mambo mawili, upole na busara, sababu mwenye upole bila busara anaweza kudanganywa kwa urahisi sana, na busara ni hatari kama haina upole. Methali ya nyoka njiwa inadokeza mazingira ya aina mbalimbali, nidhamu ya kanisa, ufia dini, maisha ya kitawa, pamoja na namna utakavyoishi kama kitu kimoja. Ofisi ya mhubiri inamdai kuwafariji hata mbwa mwitu na kuwabadili ingawa atateseka kwenye mikono yao. Bwana Yesu Kristo kama kondoo aliwabadili mbwa mwitu. Hata aliyemchoma mkuki msalabani alibadilika na kuwa mtakatifu, Mtakatifu Longino. Tafakari na kujiuliza, hekima inaongea nini katika wanyama kama kondoo, njiwa na nyoka? Namna gani utawabadili mbwa mwitu? Hadithi juu ya busara ya muuza viatu inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tuwe na upole wa njiwa, busara ya nyoka na upole wa kondoo. Utusaidie tuweze kuwabadili mbwa mwitu kuwa kondoo. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapowatazama wanyama, hekima inaongea. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.